Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini tumeendelea na ziara yetu na leo tulianza kwa kutembelea Kinyerezi 1 Extension hapa Kinyerezi Tabata, lakini vile vile mchana wa leo tumekuja kwenye kituo cha kupokelea gesi asilia hapa Kinyerezi kinachoendeshwa na kampuni ya Gesi Tanzania GASCO, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la maendeleo ya petroli hapa Tanzania. Tumefika hapa ili kuweza kujionea uwekezaji ambao serikali unafanya katika eneo la gesi asilia. Kwanza, kwa niaba ya kamati na mwenyekiti wa kamati, tunapenda kuipongeza serikali. Uwekezaji ambao umefanyika katika kuchakata gesi asilia mpaka kufikisha hapa na kuweza kutumika kwenye uwekezaji wa miradi mbalimbali. Kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa. Wote tunakumbuka toka tumeanza uzalishaji mwaka 2015 tulianza, lakini sasa hivi pia ukiangalia mpaka tumefika hapa miaka karibia 7 baadaye, tumeenda kama kwenye uzalishaji wa zaidi ya bilioni 44, ambapo tulikuwa mwanzoni tunazalisha karibia bilioni 4 tu ya gesi asilia. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya, lakini vile vile kama tunapenda tuipongeze serikali kwa sababu uzalishaji wa gesi asilia umeweza kwenda kusaidia uwekezaji wa shughuli za kiserikali. Kwa mfano kwenye swala la umeme, gesi asilia inatumika kwenye uzalishaji wa umeme. Tumeona Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 1 extension, Ubungo 1, 2 na 3 na 3A, lakini vile vile Tegeta. Lakini tumeona pia matumizi ya gesi asilia kwenye makampuni na viwanda mbalimbali, lakini vile vile matumizi ya nyumbani ambapo wakazi au wananchi wa Tanzania zaidi ya 1500 wamenufaika. Kwa kweli ni uwekezaji ambao una manufaa makubwa sana, kwa sababu tunategemea rasilimali ambazo sisi tunazo kama Watanzania. Cha kwanza, kabla ya kuziuza kwa wenzetu wa nje, tunategemea kwamba ziweze kunufaisha wananchi wetu wa Tanzania. Na kwa kweli serikali kwa upande huu imejitahidi toka tumeanza uchakataji mwaka 2015. Lakini vile vile pamoja na kwamba tunaipongeza serikali, yapo masuala ambayo tungependa serikali yafanyie kazi. Na swala kubwa ni kwenye kuwezesha kampuni hii na TPDC kwa ujumla waweze kufanya uwekezaji zaidi. Kamati tumejionea, tulitegemea mafanikio ambayo yanaenda kwa wananchi yaweze kwenda kwa kasi zaidi. Kwa mfano matumizi ya hii gesi asilia majumbani, tulitegemea iweze kwenda kwa mchakato wa haraka zaidi, lakini sasa kuna vikwazo kwa sababu uwekezaji unashindwa kwenda kwa haraka zaidi kwa sababu ya madeni ambayo hayalipwi kwa huduma ambazo zinatolewa na GASCO. Kwa mfano mpaka leo tunaambiwa TANESCO wanadaiwa na GASCO takriban bilioni 750 mpaka kufikia leo. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana, ambapo kama kweli TANESCO angeweza kuilipa GASCO, basi ingesababisha GASCO na TPDC waweze kuwekeza zaidi na Watanzania wengi hata masuala ya gesi asilia, kwa sababu gesi ambayo tunatumia majumbani ni gharama sana. Nyewe mmeona kwa kipindi cha mwaka uliopita tu gesi imeongezeka bei. Kwa hiyo tungetegemea uwekezaji wa namna hii, fedha zingekuwa zinalipwa kwa wakati, basi uwekezaji wa namna hii ungeweza kufanyika haraka. Huko nyuma kamati na serikali waliweza kushauriana kwa ajili ya kuona mazingira mazuri ya kuimarisha uwekezaji. Lakini hapa pia tunapofikia tunaishauri serikali kuweza kuangalia namna bora ya ulipaji wa madeni kwa huduma ambazo zinatolewa na mashirika ya serikali kwenda kwenye mashirika mengine ya serikali, ili kuhakikisha kwamba haya mashirika ambayo yamedhaminiwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania yanaweza kufanya uwekezaji zaidi ili Watanzania wengi waweze kunufaika na rasilimali ambazo ziko ndani ya nchi yao. Kwa hiyo tunatoa shime kwa serikali iweze kujua au iweze kuja na namna ambazo huduma zinazotolewa ziweze kulipwa kwa wakati na uwekezaji uweze kufanyika zaidi ili Watanzania waweze kunufaika na rasilimali zao. Tulienda kukagua mradi wa Extension 1. Hatukuzungumza mkakati wao wa kuweza kulipa deni hili kwa sababu hili tumekuja kuyajua hapa GASCO, lakini tumewaagiza TANESCO pamoja na TPDC na GASCO waweze kukaa ili wakati tunaenda kwenye majadiliano ya bajeti watupe mkakati wao wa kuweza kujikwamua kwenye hili swala ili kuhakikisha kwamba Wote kwa pamoja tunakuwa na uelewa sana, tunakuwa na makubaliano ya namna gani tunaenda mbele kwa ajili ya kunusuru na kusababisha mashirika yote haya yaweze kufanya kazi kwa wakati. Lakini kwa sababu leo hatuwezi kusema kwamba gesi isiende TANESCO kwa sababu TANESCO ameshindwa kulipa. Ina maana tutashindwa kuzalisha zile megawatts ambazo zinatakiwa, kwa sababu sasa hivi bado changamoto ya umeme ni kubwa. Kwa lazima gesi iendelee kwenda TANESCO. Nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mashirika haya yanakuja na mkakati wa pamoja wa kuweza kusaidiana ili shughuli za TPDC na GASCO zisikwame na shughuli za TANESCO pia zisikwame. GASCO inaweza kujiendesha, lakini fedha ambazo zinazipata inawezekana zikakidhi operation zao tu, lakini kwenye swala la uwekezaji zaidi ndo ikawa changamoto. Sio kwamba GASCO haiwezi kujiendesha kabisa, kwa sababu TANESCO sio kwamba pia hawalipi kabisa. Wanalipa, na tumeambiwa wanalipa kati ya 70% mpaka 80% ya fedha. Kwa ile hela ambayo hawailipi sasa kutimiza 100% ndio ambayo inafanya accumulation ya deni. Kwa hiyo wanalipwa, lakini fedha wanayolipwa kulingana na maelezo yao ni kwamba inasababisha kuweza kukidhi operations za kila siku, lakini sio uwekezaji ambao walikuwa wanatamani kufanya. Kwa hiyo sasa ndo hapo tunawaambia kwamba lazima mashirika haya yote yakae, yaweze kuja na mkakati wa pamoja wa kujua wanajikwamua vipi. Wao wanatoa huduma, tuweze kujua TANESCO wana mkakati gani wa kuwa wanalipa haya madeni kwa wakati, ili GASCO na TPDC pia waweze kufanya uwekezaji zaidi kwa manufaa ya wananchi. Pale GASCO wanapenda kuwekeza zaidi, lakini sasa uwekezaji unakuwa shida kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Ndio maana pale wamesema programu wanazozifanya, wanapeleka gesi kwenye viwanda, makampuni na taasisi za kiserikali, wanapeleka majumbani na hivyo kwenye hivi vituo vya magari. Lakini wanasema wanaenda taratibu kwa sababu ya upatikanaji wa fedha na uwepo wa madeni ambayo yanawashindwa kuwafanya waendelee zaidi. Kwa hiyo sisi kama kamati, ushauri wetu ni ule ule ambao nimeusema hapo awali kwamba lazima wakae wajue wanajikwamua vipi ili fedha ziweze kupatikana waweze kufanya uwekezaji zaidi.
Mimi naitwa Mhandisi Baltazar Thomas Mroso, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni tanzu ya TPDC inaitwa GASCO. GASCO ina jukumu kubwa la kufanya kazi za kuendesha na kukarabati miundombinu yote ya taifa ya gesi asilia hapa nchini. Leo tulikuwa na ugeni mkubwa ambao umejumuisha kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, lakini pia ilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati pamoja na viongozi wengine wa wizara pamoja na mkurugenzi wa TPDC pamoja na management ya TPDC. Lengo la kamati kuja ni kupitia kuangalia kazi zinazofanyika na GASCO kwa ajili ya miundombinu hii ya serikali na kujiridhisha kwamba miundombinu hii ya serikali iko katika hali bora ya kuhakikisha kwamba umeme unafika kwa wateja wa mwisho, mteja mkubwa akiwa ni TANESCO. Na kwa sasa tunajua kwamba takribani 62% ya umeme wote unaozalishwa kwenye gridi ya taifa unazalishwa kwa kutumia gesi asilia. Kwa hiyo kamati iliona ni muhimu kuja kuangalia uwekezaji huu wa serikali ambao ulifanywa na kuhakikisha kwamba kweli hii miundombinu ya serikali inafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo ndio lengo la kamati kuja kutembelea kituo hiki cha kupokelea gesi hapa Kinyerezi. Kwa sasa TPDC amemaliza kujenga miundombinu hii mikubwa ya kuleta gesi hii inayotoka kule vitalu vya Mnazi Bay pamoja na Songosongo. Lakini pia ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba gesi hii inafikia wateja wengi. Wateja ambao wanatumia gesi hii mkubwa nimeshasema hapo awali ni TANESCO kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini pia kuna wateja wa majumbani kwa ajili ya kupikia, kuna wateja wa viwanda, lakini pia kuna gesi inatumika sasa hivi kwa kiwango kikubwa kuendeshea kama nishati ya kuendeshea magari, yani CNG. Kwa hiyo TPDC sasa hivi imekaribisha sekta binafsi. Sasa hizi kuna makampuni zaidi ya 20 tayari yameshaonesha nia na yameenda kupata kibali kutoka kwa mdhibiti wa nishati ambaye ni EWURA. Wameruhusiwa kuweka vituo vya kuwekea gesi kwenye magari, yani CNG. Na TPDC nayo inajenga vituo vikubwa kwa ajili ya kushindilia gesi kwenye magari, yani mother stations, ambayo sasa inakuwa kama ni depot. Hayo hivyo vituo vidogo, daughter stations, vitakuja kuchukua gesi kutoka kwenye vituo vikubwa mother station ambayo inajengwa na TPDC kwa ajili ya kusambaza maeneo mengi ambayo haijafikiwa na bomba na mikoani. Kwa hiyo TPDC ameweka mkakati wa Kuwaita sekta binafsi, na hata sio kwa gesi kwa ajili ya majumbani tu, kwa ajili ya kwenye magari tu, hata kusambaza gesi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa hiyo sasa hivi sekta binafsi, TPDC ameweka mkakati madhubuti kupitia kwa mdhibiti ambaye ni EWURA kwa ajili ya sekta binafsi kuhusishwa kwenye kazi hii ya usambazaji wa gesi kwa mikoa yote Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo ni nje ya Dar es Salaam. Tayari wawekezaji 20 ni pamoja na unajua kuweka miundombinu ya kuweka gesi kwenye magari, yani CNG, unaweza ukaiweka hata kwenye vituo ambavyo vinatumika hivi vya petrol stations za sasa hivi. Kwa hiyo mmojawapo ya wateja ni wateja ambao tayari wanaoperate au wanaendesha hivi vituo vya mafuta ambavyo ni wa kawaida. Kwa hiyo wataongeza huo mfumo au hiyo miundombinu ya kujazia gesi kwenye magari. Na wateja wengine wanatafuta maeneo ambayo wanaona kwamba yanafaa. Kuna kituo kimoja kinajengwa maeneo ya airport, kituo kingine kitajengwa maeneo ya Sinza, vituo vingine vinajengwa maeneo ya Mkuranga. Kwa hiyo wateja binafsi au sekta binafsi, wale wawekezaji wanachagua eneo ambalo wanaona hapa watapata wateja, wanaweka hivyo vituo vya kuwekea gesi kwenye magari, yani CNG stations. Kwa sisi GASCO, kwa sababu fedha tunazohitaji ni kwa ajili ya kununulia vipuri na kuendeshea mitambo hii ya gesi asilia. Kwa sasa hatujaathirika sana kwa sababu kile kiwango kidogo ambacho sio kidogo, kiwango cha asilimia 70-80 ambacho TPDC wanapata kutoka kwa TANESCO, priority namba moja ni kuhakikisha kwamba fedha zinazohitajika kwa ajili ya kufanya ukarabati na uendeshaji wa miundombinu hii ya gesi lazima zitolewe kwa GASCO ili GASCO isije ikakwama kukarabati miundombinu hii na hatimaye kusababisha gesi isiweze kumfikia TANESCO. Kama nilivyosema kwamba mitambo ya kuzalisha gesi kwa TANESCO sasa hivi grid inategemea asilimia 62 ya umeme wote wa gesi. Kwa hiyo mitambo ya gesi lazima iwe na hali inayostahili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gesi inamfikia TANESCO wakati wote.